Maudhuu khutbatina, ama maudhui ya khutba yetu, kama tunavyofahamu sote, baada ya salatu aljum'a kutakuwa na ndoa. Basi itanibidi mada yangu isiwe mbali na suala hilo na tukio hilo. Ndugu Islam, arkanu nikah, hiyo ndiyo nitakayozungumzia. Nguzo za ndoa ni tano, kama akhbarana dhalika ulamauna alajilla, kama vile walivyotueleza wanawachuoni wetu watukufu ya kwamba nguzo za ndoa ni tano. Wa qabla an na'rifaha fama huwa an-nikahu lughatan wa istilaha, kabla ya kuzijua hizo basi tufahamu nini maana ya an-nikahu lughatan wa istilahan, kilugha na kisheria. Neno hili la an-nikah maana yake ni nini? Ulamau lugha wanasema an-nikahu huwa dammu shay'i bishay, kukutanisha kitu na kitu, kuvibanisha vitu viwili. Walidhalika kama fi lughati al-arabi idha tadakhalat al-ashjaru yaquluna tanakahat al-ashjar, kama ilivyokuwa maarufu katika lugha ya Waarabu, miti inapokuwa na matawi yakaingiliana, huwa wanasema matawi ya miti imeoana. Hiyo ndiyo annikahu kilugha. Ama kisheria wanasema iqdun la yasihu illa biwajhin makhsus, ni fungamano ambalo haliwezi kusihi mpaka kwa namna iliyokuwa makhsus, kwa taratibu zilizokuwa maalumu kabisa. Ama arkanu nikah, kama tunavyofahamu kila kitu kina nguzo. Walbaitu la yubna illa bi'amida wala imada idha lam tubna arkanu. Nyumba yenyewe kama nyumba haiwezi kujengwa mpaka msingi uwe imara, na msingi hauwezi kuwa imara ikiwa haina nguzo itakayosaidiana na hiyo msingi katika kuizuia nyumba isidondoke. Arkanu nikahi khamsatun. Alawwal idhnu lwaliyi, ya kwanza kabisa ipatikane idhni ya wali. Wali awepo katika kufungisha hiyo ndoa. Ni masala ambayo si madogo. Qur'ani tukufu inasema fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni akina mama kwa idhni ya mawalii wao, kwa idhni ya wazazi wao, wazee wao. Ama ukija katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile hadithi iliyosahihishwa na al-Imamu al-Albani katika Sahihu al-Jami', hadithi nambari 2709, hadithi inayosema ayyuma mra'atin zawajat nafsaha bighairi idhni waliyiha fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil. Kararaha al-Mustafa hakadha thalatha. Mtume anasema mwanamke yoyote atakayejiozesha mwenyewe bila ya idhni ya wali wake, basi ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil. Mara tatu amerudia kusisitiza suala hilo. Walidhalika shari'atu al-islamiyatu samha'u taqul fasultanu waliyu man la waliya lahu. Na kama wali wote watakosekana, maana wali na wao wapo katika daraja, wa kwanza ni nani, wa pili ni nani, akikosekana huyu nani atakayeshika nafasi? Wote hao wakikosekana, basi sultani atakuwa wali kwa yule ambaye hana wali. Hii ni nguzo ya kwanza, ndugu Muislamu. Ama nguzo ya pili, ridha almar'a, lazima ipatikane radhi ya yule mwanamke. Hakuna suala la kulazimishana katika ndoa. Alikwenda mwanamke mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumwambia, inna abi zawajani min ibni ammi wa ana lahu kariha, ewe Mtume, nakuja kukulalamikia, baba ameniozesha mtoto wa kaka yake, hali ya kuwa mimi simtaki, nimelazimishwa. Lakini Mtume alichofanya, aliwaita wazee na akavunja hiyo ndoa.
Kwa sababu mwanamke hakuridhia. Ridha almar'a ni katika hadithi aliyopokea Abu Huraira na ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Sahihu al-Jami' hadithi nambari 7471, hadithi inayosema la tunkahu thayibu hatta tustamara, mwanamke aliyewahi kuolewa asiyekuwa mwanamwali basi haolewi mpaka ichukuliwe amri yake. Wala tunkahu albikru hatta tustadhana, na mwanamke aliyekuwa bikra, bimaana mwanamwali hajapata kuolewa, haruhusiwi kuolewa mpaka idhni yake ipatikane. Ndipo Mtume Muhammad kama mwanafalsafa mkubwa kabisa akajua ya kwamba mwanamwali au hawa wanakuwa na aibu na haya, akasema wa idhnuha as-sumutu, wa fi riwayatin wa idhnuha as-sukutu. Na ruhusa atakayotoa msichana asiyeolewa si lazima aseme kwa mdomo. Kitendo cha kunyamaza atakapoambiwa Umar ibn Mrisho anakuoa leo, umeridhika? Akanyamaza, tayari huyo mwanamwali ameshakubali. Na kama hataki lazima atasema hataki. Hii ni nguzo ya pili katika nguzo tano za ndoa. Ama nguzo ya tatu, an yahdura al-iqdu rajulani maqbulani shahadati, lazima pale ambapo ndoa inafungishwa wapatikane wanamume wawili watakaokuwa mashahidi juu ya tukio zima, wanamume ambao wanakubalika kuwa mashahidi. Na nikikwambieni ya kwamba sheria ya Kiislamu shahidi amewekewa na sifa maalum, lakini ninahofia kupoteza muda katika hilo. Sio siku hizi shahidi mpaka swala tano haswali, anabebwa na kuletwa msikitini na hatimaye anaswali swala hiyo tu kwa sababu amekuja kusindikiza harusi. Shahidi lazima awe mumin, awe ambaye hana shubha, awe ambaye hana tuhma, awe mtu ambaye yupo katika mazingira mazuri kabisa ya dini, na sharti zilizokuwa nyingi kabisa zipo kwa mujibu wa ulamau al-umma. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu al-Baihaqi katika sunani yake, hadithi iliyosahihishwa na Bukhari wa zama hizi Muhammad Nasiruddin al-Albani katika Sahihu al-Jami' ukurasa 7557. Sikiliza Mtume anasemaje, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna ndoa itakayekubalika mpaka awepo wali na mpaka wawepo mashahidi wawili waadilifu. Hii ndiyo nguzo ya tatu, kuhudhuria kwa mashahidi. Ama al-ruknu rabi', nguzo ya nne, as-sigha wa hiya ijabun wa qubul. Lazima sigha ipatikane, nayo ni ijabu na qubul, kila kitendo cha kujibishana baina ya huyo muoaji na walii wake au baba mkwe wake, hiyo ndio inaitwa sigha. Yani anapomkamata mkono anamwambia fulani ibn fulani, ninakuozesha binti yangu fulani kwa mahari kadhaa au mahari mliyokubaliana, na yeye anatakiwa aseme naam, nimekubali kumwoa binti yako fulani kwa mahari tuliyokubaliana. Kila kitu cha kujibishana inaitwa ijabun wa qubul au siqa, lazima hiyo ipatikane. Ikiwa bwana harusi anaambiwa nimekuozesha mtoto wangu kwa mahari mliokubaliana, yeye hajibu, basi nguzo moja haijasimama bado. Lazima aseme nimekubali kumwoa mpaka mwisho. Ama arruknu alkhamis, ama nguzo ya tano, ta'yinul binti. Pale anapoozeshwa binti lazima atajwe kwa jina. Kwa sisi Waarabu wa Yemen tuna tabia, wengi wetu pale anapoozesha mtoto wake hayuko tayari kumtaja jina lake mbele ya hadhara ya watu. Anasema ni aibu kubwa kutaja jina la binti yangu mbele ya watu. Na ndio maana anaweza ukaishi naye ana watoto watano ndani, majina huwajui. Atasema tunakuozesha binti yangu kwa mahari tuliyokubaliana, lakini ash-shari'atu samha'u abat, Sheria takatifu ya Uislamu hilo inakataa, inasema lazima atajwe kwa jina angalau hata wakati mmoja tu, angalau katika mara ya kwanza tu, binti yangu fulani. Yeye ana mabinti wengi huyu, pengine ukisema binti yangu tu, akaamua kugeuza kibao, akamchukua mdogo, akamwona mkubwa, akapitwa na wakati, huwezi kulaumu, wewe umesema binti yangu. Ta'yinul binti lazima hiyo ipatikane angalau mara ya kwanza, aseme ninakuozesha binti yangu, kama ni Khadija, kama ni Fatima, basi mara ya pili aseme ninakuozesha huyo muhusika. Ndugu Waislam, katika hizo nguzo tano tumesema ya kwanza wali apatikane, ya pili ridha ya mwanamke, kwa yeye lazima aridhie, na ya tatu tukasema wapatikane mashahidi wawili, na ya nne tukasema wahudhurie, ipatikane ijab na qubul, na ya tano tukasema ipatikane sigha. Hizi tano, huenda mmoja wetu akajiuliza ta'yinul binti, mmoja akajiuliza kwa nini mahari haikuwekwa? Ina maana mahari si lazima? Tulitegemea nguzo tano za ndoa, tungeambiwa wali, mashahidi, mwanamke aridhie, ijab na qubul, na binti atajwe kwa jina. Basi pale ingekuwepo na mahari, lakini mahari tayari Qur'ani imeshaweka wazi ulazima wa mahari. Pale Allah aliposema katika Qur'ani, wa ataitum ihdahunna qintara wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao. Hapa ikaletwa kwa jina la sadaqa, nihla ay faridha min Allah, wapeni wanawake mahari zao, hiyo ni lazima kutoka kwa Allah. Ndio maana sheria ikaona hiyo isiwekwe, kwa sababu tayari hiyo Qur'ani imekuja kuliweka wazi. Na mahari, ndugu Waislamu, kama walivyokubaliana fuqahaul ummati, haqqul mar'ati wa laysa haqqun liwalidaiha, ni haki ya mwanamke mwenyewe na wala sio haki ya wazazi. Jamii nyingi kabisa ya Waislamu mahari wanakimbilia kupora wazazi. Ni haki ya binti mwenyewe, atamke anataka kiasi gani. Baada ya kukamata yeye sasa aamue agawe, na si wazee wanazikamata juu kwa juu na kuzidaka. Na hiyo ipo katika jamii nyingi kabisa, katika jamii ya Kiislamu. Umar ibn al-Khattab, kama sote tunavyofahamu, alipanda juu ya mimbar siku moja, fahaddada almahra, akaiwekea mahari kiwango maalum. Baada ya kuona watu sasa wanaamua, wengine wanaoana kwa mapesa machungu mzima, akaona sasa ishakuwa israfu hii, akasema lazima mahari iwe na kiwango maalum. Alipomaliza khutba yake, anatoka nje mwanamama msomi katika wanafunzi wa Mtume Muhammad amemshika Umar. Kaifa tuhaddidu almahra wallahu lam yuhaddiduhu? Qala ta'ala wa ataytum ihdahunna qintara wa qintara malun kathirun la hadda lahu. Vipi Umar wewe utuwekee sisi wanawake kiwango maalumu cha mahari, wakati Allah mwenyewe anasema ndani ya Qur'ani, hata mkiwapa wake zenu hawa wanawake mnawaoa au mmoja wao qintaran, qintaran ni mali nyingi isiyokuwa na mipaka. Kwa kuwa Umar alikuwa mwadilifu, Umar aliambiwa adilta faaminta fanimta, raisul adalati fi hadha alalam. Hakusema kwamba basi, alirudi pale pale na akawarejesha waumini msikitini, akasema inna Umara khataa wal mar'atu asabat. Jamani, basi rudini, mimi nimekosea kusema mahari iwe na kiwango maalum. Hakika yangu nimechemka leo. Leo mimi nimechemsha, hakika huyu mama amenizindua na yeye yupo sahihi. Kuanzia hivi leo mahari iwe free, uwezo wa mtu. Kama uko tayari kufanya mahari yako kuwa bata, sawa. Ukitaka ng'ombe wawili, sawa, ili mradi kama yule na yeye atakuwa mwenye kuweza. Ndugu Waislamu, ulamaul ummati wanatuambia asbabu almughalati fil muhuri. Mara nyingi mahari huwa zinapandishwa katika ndoa nyingi. Uislamu kitu ambacho imefaridhisha ni mahari tu, lakini siku hizi mila imechanganyika na Uislamu. Bwana harusi anapigwa mahari na baada ya hapo Sijui hapa Kigoma, lakini huko mikoa ya pwani huko utaambiwa lazima babu umpelekee mawani yake, bibi sijui umpelekee sijui kitu gani. Yaani babu kama alikuwa hana mawani muda mrefu anataka kuponea kupitia kwa mtoto wake apate na yeye hilo. Na Qur'ani Mtume anasema yasiru wala tuassiru, fanyaneni uwepesi wala msifanyane ugumu. Na huko ndiko kunapelekea vijana wengi wanashindwa kuoa. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, aisaruhunna a'dhamuhunna barakatan aisaruhunna mahra, wa fi riwayatin aisaruhunna mu'na. Mwanamke mwenye baraka kuliko wote ni yule aliyoolewa kwa mahari iliyokuwa ndogo kabisa. Sote tunafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama zawaja sahabiyan bilqurani alkarim, alimwozesha sahaba mmoja aliyokosa pesa, akosa senti hata moja, akamwambia ma indaka min alquran, una sura ngapi katika Quran? Njoo usome sura yetu, uchukue jiko. Kwa Qurani akaoa. Leo nani yuko tayari kumwozesha mtoto wake kwa Qurani? Mtume alimfuata sahaba anataka kuoa mwingine, ahadithun sahihatun sariha, akamwambia iltamis walau khatiman min hadid, wewe nenda kahangaike, usitafute kitu kikubwa, japo pete ya chuma tuniletee, utaoa leo. Ndugu Waislamu, sababu za kupandishwa kwa mahari. Kwa nini watoto wa kike wamekuwa dili? Kwa nini wamekuwa kama biashara sasa wanauzwa kwa mapesa chungu mzima? Kwa sisi wa Yemen mpaka milioni 2-3 uchukue jiko. Wanawachuoni wametaja asbabu tatu kwa mujibu nilivyosoma, pengine ziko sababu zingine. Wakasema sababu ya kwanza, al-i'tiqadu al-khati'u fi anna al-mahra yu'ammilu mustaqbal al-bint, kuwa na itikadi iliyo mbovu ya kwamba mahari itamtunza huyu binti, itaangalia future yake, maisha yake ya baadaye. Ukishachukulia kwamba hii mahari uifanye kumjenga mwanao, lazima utamuumiza yule mwanaume kumpiga mahari nyingi. Hii ni ya kwanza. Ama ya pili wanasema aliftikharu. Wazazi wengine wanahitaji fahari. Mtu leo izungumza msikitini na kuozesha mtoto wangu kwa shilingi 5,000, watu wataangaliana, kamtupa kamchoka nini? Wanachogopa ni hicho. Sasa anapiga bei kubwa, watu wazungumze fulani kiboko bwana, wanaye wote, anapiga milioni, bei ya chini kabisa 500,000. Wanatafuta fahari kwa mujibu wa ulama ulumma. Ama sababu ya tatu wanasema sa'yu alwaliyi ila takasubi min warai almahri. Wali wakati mwingine mawali wengine na wala si wote, anaposikia kitu kama hicho basi anaweka fikra iliyopotovu ya kwamba anaweza akafanya kuwa mahari ya binti yake ndiyo msingi wa kuanzia maisha yake. Anapiga mahesabu, lazima nianzishe genge, na genge yenyewe inahitajika kiwango cha chini 250,000, basi lazima atampiga pesa hizo. Hizi ni miongoni mwa sababu zinazopelekea ndugu Waislamu mahari kupandishwa katika jamii ya Waislamu wa zama hizi. Ama ndugu Waislamu, nikirudi kwa upande wa utukufu wa mwanamke, mwanamke ni mtukufu na hakuna dini katika dini zote ulimwenguni au taratibu au nidhamu au desturi au kikundi au hakuna katiba, kitu chochote kile ambacho kimempaisha mwanamke na kumpandisha daraja kama Uislamu. Mmoja katika ulama anasema kuonyesha hilo, wanawake wamewekewa sura nzima ikaitwa Suratu Nisa, hakuna suratu Rijal. In dalla ala shay'in innama yadullu ala azamati nisa au ala azamati almar'a. Kuonyesha sasa kama mwanamke ni mtukufu, wanawachuoni wanasema kupitia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia ambayo watajaliwa mtoto wao wa kwanza kuwa mtoto wa kike, basi wamepata baraka. Wakaambiwa tuone ushahidi katika hilo, wakatoa aya inayopatikana katika suratu Ash-Shura. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lillahi mulku samawati wal ard Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur. Faqaddama almar'ata ala arrajuli falimadha? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Nawahusia tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake, sote tuliohudhuria katika msikiti huu Masjid Uthman bin Affan katika mji huu wa Kigoma, sote atujalie kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi katika amali zao. Qur'ani inasema Allah ndiyo anayemiliki vyote vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Yahabu liman yashau inathan, atampa amtakaye mtoto wa kike. Wa yahabu liman yashau adh-dhukur, na atampa amtakaye mtoto wa kiume. Kwa nini amemtanguliza mtoto wa kike kabla mtoto wa kiume? Wakasema wanawachuoni, inaonyesha wazi kwamba ukianza kupata mtoto wa kike ni baraka tosha. Na wakasema hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mtoto wake wa kwanza kumpata alikuwa ni mtoto wa kike. Na wakasema desturi ya Qur'ani inapotangulisha kitu kabla ya kingine, kilichotangulishwa kinaonyesha ni kizito na ni bora kuliko kilichocheleweshwa. Mfano tu, ukienda haji ukafanya ibada zako, tumeruhusiwa mawili, ima kunyoa au kupunguza, lakini alhalqu afdalu min alqasri, kunyoa kipara ni bora zaidi kuliko kupunguza nywele. Na Mtume anasema Allahumma ighfir lilmuhalliqin thalatha marrat, aliwaombea Waislamu wote au masahaba katika zama zake walionyoa kichwa chote katika viwanja vya haji. Kwa hiyo inaonyesha kunyoa ni bora zaidi kuliko kupunguza, ingawa kupunguza kumeruhusiwa, hakujakatazwa, lakini kwa kuwa Qur'ani imetanguliza kunyoa, muhalliqina ruusakum wa muqassirin, mkinyoa nywele zenu au mpunguze. Fakanat an-natijatu anna al-halqa afdal wa aula min at-taqsir. Na kama ilivyokuwa hivyo basi, kule katika suratu Shura alipomtanguliza mwanamke kabla ya mwanaume, hii inajulisha aliyetangulizwa ni mbora kuliko aliyekuja kufuata. Ndugu Waislamu, mmoja katika zama zilizopita, mmoja katika watu alipopata kuoa akapata mtoto wa kike wa kwanza, hakufurahi. Ndivyo tulivyo wanaume wengi. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Mmoja wao anapopewa taarifa umepata mtoto wa kike, uso unajikunja na unapigwa na weusi kwa kuchukia. Akapewa na wapili wa kike, kachukia zaidi, watatu, mpaka mtoto wa tisa, wote wa kike tupu. Akaona huyu mwanamke hana kizazi cha kuleta watoto wa kiume, akaamua kuoa mke mwingine, jambo ambalo kisheria halikatazwi, lakini yeye anaoa kwa kutafuta mtoto wa kiume. Alipooa mke mwingine akapata mtoto wa kiume. Angalia Allah alipokuwa na mitihani, mtoto wa kwanza katoka mtoto wa kiume, akamuita Hamza. Mwanamke wa pili aliyomoa alimchukulia pale pale mitaani, kutoka katika nyumba yake ya zamani kwenda katika mke mwingine, katikati kuna nyumba kama saba. Akamhama yule mama mwenye watoto wa kike moja kwa moja, hamtaki yeye, anamwenzi Hamza tu, anamrusha rusha juu kama kidoli cha sanamu. Yeye na mtoto wa kiume, wa kike wote hawana mpango. Hamshukuru Allah kwa kupata mtoto wa kike. Mtume anasemaje? Yoyote atakayejaliwa kuwa na watoto wa kike, farabbahunna wa ahsana tarbiyatahunna, akawalea ipasavyo mpaka anawakabidhi kwa wake zao, ataingia peponi. Masahaba wanasema, je, tukiwa tuna watoto wawili tu sharti wawe watatu? Mtume akasema ukiwa na mabinti wawili ukawasimamia na kuwashughulikia wakanyoka wakawa Waislamu wazuri, utaenda peponi. Kaja mwingine anasema nina mtoto mmoja tutakuwaje? Asema huyo huyo mmoja utaenda peponi kama utaamua kumshughulikia. Bado mtoto wa kike yuko juu. Basi mwanamama alichungulia dirishani, akaambiwa, bwana baba Hamza, una taarifa na mtoto anaitwa Hamza na kila siku anapita mitaani. Akachungulia dirishani, anapita, akasema mali abi Hamzata la yatina, Wayadkhulu albayta alladhi yalina ghadbanun alla najida albanina wallahi ma hadha biaibin fina ma nahnu illa kazar'in nanbutu ma qad wudi'a fina. Baba Hamza na nini jamani? Hataki tena kuja kwetu, na hatimaye anaingia nyumba ya jirani. Baba Hamza amenikasirikia mimi, kosa langu sizai watoto wa kiume, lakini wallahi hilo sio aibu kwangu. Sisi wanawake hatukuwa isipokuwa shamba tu, na shamba inaotesha kile kilichopandwa.